Young Africans kwa sasa unaweza kusema kwamba kabala hivi kamewaandama baada ya maoni tofauti tofauti ambayo yamekuwa yanatolewa ama maoni ambayo yameweza kutolewa. Haji Sunday Manara amesema kwamba Charles Boniface Mkwasa Master hajastahili kuweza kupewa tuzo ya kocha bora wa mwezi wa Disemba, na aliyestahili amemtaja Sven Vandenbroeck, kocha mkuu wa Simba Sports Club. Kwa nini ama Manara ametumia vigezo gani? Lakini pia bodi ya ligi imetumia vigezo gani? Utafahamu hapa. Lakini pia hapo hapo wakati huo huo ametajwa mchezaji wa Young Africans ambaye amepata dili Ulaya ama amesajiliwa na timu moja ya barani Ulaya kule, na baadhi pia ya maoni yamekuwa ni mengi kwamba Young Africans wamekosa donge nono kutoka kwa mchezaji huyo. Vyote hivyo navyo hapa nitakufahamisha kwa ukaribu na urahisi zaidi. Ni kukumbusha tu kama hujajiunga kwa kusubscribe basi uweze kufanya hivyo, na ukishafanya hivyo taarifa zote hizi na ripoti zetu mbalimbali zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Naruhusiwa pia kuweza kushare taarifa hizi na rafiki yako ama mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi ambayo yanaendelea kwa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni gridi ya taifa ya ripoti zote za kimichezo. Ninayo mengi, lakini kati ya yale ambayo ninayo ni pamoja na Charles Boniface Mkwasa Master ambaye amefanikiwa kuweza kutoa tuzo ya kocha bora wa mwezi wa 12, zungumzia mwezi Disemba. Mkwasa ameitoa tuzo hiyo ama amechukua tuzo hiyo akiwashinda makocha wenzake wengine ambao walikuwa wakiwania tuzo hiyo, akiwemo Juma Mgunda wa Coastal Union, lakini pia akiwemo Sven Vandenbroeck kutoka katika klabu ya Simba Sports Club. Na Charles amechukua tuzo hiyo huku tuzo ya mchezaji bora mwezi wa 12 ikienda kwa Francis Nyambura Kahata, mchezaji wa Simba Sports Club ambaye aliwapiku Bakari Mwamnyeto pamoja na Hassani Dilunga na kuweza kufanikiwa kuitoa tuzo hiyo. Na hivyo kocha bora wa mwezi ni Charles Boniface Mkwasa, huku mchezaji bora akiwa ni Francis Nyambura Kahata ambaye ameweza kufanikiwa kuitoa tuzo hiyo. Na Francis Kahata amekuwa na mwezi mzuri, naweza kusema hivyo, kwenye michezo ambayo ameicheza. Amekuwa na mchango mkubwa kwenye kikosi cha Simba Sports Club, lakini pia alichangia Simba kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye michezo kadhaa ambayo timu hiyo ilicheza kwa mwezi wa 12. Hivyo amestahili kuweza kupewa tuzo hiyo ama tuzo hiyo imekwenda kihalali kwa Francis Kahata. Lakini huku Charles Boniface Mkwasa pia amekuwa na msimu mzuri, ama naweza kusema kwamba amekuwa na wakati mzuri toka alivyokabidhiwa kikosi cha Young Africans. Amekuwa na mwendelezo mzuri kwenye baadhi ya michezo ambayo wameicheza ama ile michezo ambayo mpaka sasa hivi Young Africans tayari imeshakwisha kuingia dibani kwenye michezo ya ligi kuu Vodacom Tanzania bara, ikifanikiwa kuweza kupata matokeo ya ushindi, lakini michezo mingine ilitoka suluhu, lakini iliweza kupata pia sare kwenye baadhi ya michezo, lakini kwenye kupoteza kidogo wameweza kujitahidi, wamekuwa na mwendelezo mzuri kwenye matokeo ambayo wamekuwa na yapata. Sasa kumekuwa na maoni tofauti tofauti mara baada ya Charles Boniface Mkwasa Master kuweza kupewa tuzo hiyo ama ametajwa akiwa ni kocha bora mwezi wa Disemba, mwezi wa 12 Vodacom Tanzania bara kwenye msimu huu wa 19-20. Na kama ambavyo wanafahamu yuko pale kikosini Young Africans akiwa ni kocha wa muda ama kocha mwangalizi wa kikosi hicho. Kwa hiyo tuzo pia imemkuta akiwa visiwani Zanzibar ambako kikosi chake kinaendelea na mashindano ya Mapinduzi ambayo yanaendelea pale visiwani Zanzibar, na mpaka siku ya tarehe 12 ndiko tutashuhudia fainali kama ratiba itakuwa iko vizuri ama niko sawasawa kwenye kumbukumbu zangu, tutaishuhudia fainali. Sasa baada ya Charles Boniface Mkwasa Master kuweza kukabidhiwa tuzo hiyo, Haji Sunday Manara ameponda ama ameonyesha kutokukubaliana na bodi ya ligi pamoja na watu ambao wanahusika kuweza kutoa tuzo hizo pamoja na vigezo pengine ambavyo wanavitumia kuweza kutoa tuzo kwenda kwa kocha bora ama mchezaji bora, nani ambaye anatakiwa kuweza kupewa tuzo hiyo. Na hii ni kwa mujibu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na wameweza kumteua kocha Charles Boniface Mkwasa. Sasa Haji anasema kwamba ameandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram rasmi kabisa wa Haji Manara, hongera Francis Kahata kwa tuzo ya mchezaji bora mwezi Disemba, ila kamati inayotoa tuzo hizi imechemka big time kwa tuzo ya kocha bora wa mwezi huo. Pamoja na heshima zangu kwa kocha wa Yanga Mkwasa, lakini hakustahili kushinda hii tuzo kwa mwezi Disemba. Kacheza mechi tatu. Mbeya City kwenye mchezo Mbeya City na Young Africans walitoka suluhu ya bila kufungana. Akaenda kucheza na Tanzania Prisons kwenye mchezo ambao ulipigwa na wakamfunga Tanzania Prisons bao 1-0 na akashinda bao 1-0 dhidi ya Biashara. Kocha wa Simba kacheza naye mechi tatu zote kashinda tena kwa magoli mengi zaidi, 4-0 na Lipuli, 2-0 dhidi ya Ndanda na KMC. Lakini hata kocha wa Coastal Union Juma Mgunda kafanya vizuri kuliko Mkwasa. Najua kamati hii ilitaka kubalance, lakini kwa vigezo vya mwezi huo Mkwasa mmempa tu, au kwa kuwa katoa sare na Simba juzi, bad luck haikuwa Disemba. Halafu akamalizia kuweza kumwandika Francis Kahata, amemalizia kwa kumtaja mwishoni kabisa baada ya kuweza kuandika hicho ambacho nimekusomea kimetoka rasmi kwenye ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara, ambaye amesema kwamba kocha Charles Boniface Mkwasa Master hajastahili tuzo ya kocha bora wa mwezi wa 12, kwa maana ya kocha bora wa mwezi wa Disemba, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa ama kile ambacho kilitangazwa kwamba ndiye kocha wa mwezi wa 12. Hayo ni kwa mujibu wa Haji Manara ama kile ambacho amekiandika Haji Sunday Manara. Je, ni sawa, yuko sahihi ama ni maoni yake? Tumwachie pia na muda wa kuweza kuzungumza ama ni haki yake kuweza kuzungumza. Sasa hichi kinaonekana kama pia ni kibalaa fulani hivi ambacho kina wakumba Young Africans. Wakati huo huo pia mchezaji wao wa zamani ambaye ameshawahi kuitumikia Young Africans amepata shavu la kuweza kusajiliwa barani Ulaya, ama amepata timu ambayo atakuwa anaichezea kule barani Ulaya. Taarifa ambazo nimezipata ni kwamba mchezaji huyo wa zamani amefanikiwa kuweza kujiunga na klabu ya Benfica ambayo imemsajili mchezaji huyo, lakini imemtoa kwa mkopo ama ataenda kwa mkopo mpaka mwezi wa 7 ndiko atakapoweza kurejea kwenye kikosi hicho, ama ndiko ambapo ataanza kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Benfica. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo ni kwamba mshambuliaji huyo wa kimataifa wa Tanzania, mzungumzia Simon Msuva, amesaini mkataba wa miaka 3 kuweza kuitumikia klabu hiyo ya Benfica ya nchini Ureno, na ametokea Difaa El Jadid ya nchini Morocco. Hata hivyo, Msuva pia amepelekwa kwa mkopo katika klabu ya Panathinaikos ya nchini Ugiriki kwa mkopo wa miezi 6. Kwa maana hiyo, nyota huyo wa zamani wa Yanga atajiunga na Benfica mwezi wa Julai mwaka huu 20. Sasa kumekuwepo na utata utata pia kuhusiana na Simon Happygod Msuva baada ya kuweza kupata dili hilo la kuweza kujiunga na klabu ya soka ya Benfica. Zipo taarifa ambazo zinasema kwamba Young Africans itafanikiwa kuweza kupata asilimia 20 za usajili kutoka kwa Simon Msuva baada ya kuweza kusajiliwa na timu hiyo ya Benfica. Maana yake ni kwamba kwenye kipengele cha mkataba wake kila atakapouzwa basi kuna asilimia ambazo zitarudi kwa timu yake ya zamani ambayo ni Young Africans. Iko hiyo inazungumzwa, lakini kuna nyingine ambayo ni kubwa zaidi inayozungumzwa ama imetajwa kwamba si kweli Yanga hawafaidiki na chochote baada ya mauzo ya Msuva ama baada ya Msuva kuuzwa katika klabu ya Benfica. Yanga wakati wa kumuuza Msuva mwaka 2017 kwenda katika klabu ya Difaa El Jadidi walishauriwa na meneja wa Msuva wamuuze kwa dola 80,000 Msuva aweze kwenda huko, ambazo ni sawa na shilingi milioni 180, ili waweze kuweka kipengele cha kuweza kupata mgao akiuzwa kwingine. Maanake ni kwamba timu yoyote itakayo mchukua basi Young Africans itafaidika moja kwa moja na kuweza kupata mgao ama kuweza kupata asilimia kadhaa hivi, lakini haikuwa hivyo, ila walikataa na wakaamua kuweza kumuuza Msuva kwa dola 100,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 229. Hivyo hawana mgao wowote kwenye kila ambapo Msuva atasajiliwa ama kwenye mkataba wa Simon Msuva atakapokuwa anasajiliwa na timu yoyote. Kwa hiyo hii ni kibalaa hivi ama ni vitu ambavyo vimetokea baada ya Simon Msuva pia kuweza kupata shavu hilo la kuweza kucheza katika klabu ya soka ya Benfica ya pale nchini Ureno. Taarifa zingine zilikuwa zikidai kwamba Young Africans watafaidika, lakini ukweli ni kwamba Yanga hawatofaidika na chochote kutoka kwa Simon Msuva baada ya kuweza kuuzwa kwenye klabu hiyo ya Benfica. Hizo ni taarifa ambazo zimenifikia, nikaona pia niweze kukusogezea uweze kufahamu yale ambayo yanazungumzwa huku duniani na kile ambacho kinaendelea kwa ujumla. Lakini yote kwa yote, hongera kwa Charles Boniface Mkwasa Master ambaye amefanikiwa kuweza kutoa tuzo ya kocha bora kwa mwezi wa 12. Lakini pia hongera kwa mchezaji wa zamani wa Young Africans, namzungumzia Simon Happygod Msuva ambaye amefanikiwa pia kuweza kupata dili la kucheza barani Ulaya. Maanake ni kwamba tunaongeza nyota kadhaa hivi ambao wanatuwakilisha ama wanayowakilisha Tanzania vyema kwenye upande wa michezo nje. Kwa hiyo wanazidi kuongezeka kwenye orodha. Hongera pia kwa Msuva. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki? Maanake ni kwamba Young Africans wangekubali kuweza kuweka kipengele cha kuweza kupata asilimia kila Msuva atakavyouzwa, maanake ni kwamba leo basi tungekuwa tunazungumza taarifa ambazo ni njema zaidi kwa Young Africans. Andika maoni yako alafu nitayapitia na nitayafanyia kazi. Nikutakia wakati mwema, endelea kuifuatilia Voice Kitaa TV kwa taarifa mbalimbali ambazo zitaendelea kukufikia.